الحمد لله. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء والآخر الذي ليس بعده شيء والظاهر الذي ليس فوقه شيء والباطن الذي ليس دونه شيء وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. أيها الإخوة، enyi ndugu zangu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah jalla jalalu ambaye ametuwezesha tukaweza kufikia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa hii ni Ijumaa ya 4 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa wengine ni Ijumaa ya 3. Tumebakia na Ijumaa moja tuweze kukamilisha mwezi huu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kwa yote, atutakabalie saumu zetu, atutakabalie amali zetu zote zile ambazo tunazifanya katika kumi hili au Ramadhani nzima. Maudhui yetu ya leo insha Allahu ta'ala, ndugu zangu Waislam, tumeipa unwani au tunajikumbusha na unwani inayosema istighfaruna yahtaju ila istighfar. Hii ndiyo unwani ya khutba yetu ya leo. Maana yake ni kwamba istighfari zetu, kuomba kwetu msamaha, nako pia kunahitaji kuombewa msamaha. Insha Allahu ta'ala tutapata jawabu baada ya punde kidogo. Ndugu zangu wa Islam, sisi tuko katika kumi la mwisho, walillahi alhamd. Kuna watu walitamani lakini hawakufikia masiku haya ambayo tuko sisi. Ni kumi ambalo kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'taqifu, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akikaa itikaf, akinuia itikafu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-ashr al-awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lengo nini la kukaa itikaf? Lengo kuu la itikaf ni kwamba watu wanafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hapo hapo watu wanataka radhi za Allah na wanataka msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo malengo makuu kabisa ya itikafu, ndugu zangu Waislam. Katika kumi hili ambalo tuko, ndugu zangu Waislam, msisahau fihi lailatun khairun min alfi shahr, kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, na usiku huo ni usiku wa Lailatul Qadri. Mtume alayhi salatu wasalam akawaamrisha masahaba au akawafundisha masahaba, akawaambia utafuteni usiku huo wa Lailatul Qadri katika masiku ambayo ni ya witri.
Usiku wa kuamkia tarehe 21 ambao ulipita na usiku wa kuamkia tarehe 23 ambao ni usiku huu ambao utakaokuwa leo, usiku wa kuamkia tarehe 25 na usiku wa kuamkia tarehe 27 na usiku wa kuamkia tarehe 29. Itafuteni Lailatul Qadri katika masiku haya. Lakini alhamdulillah, watu wengi wamejitolea kukaa katika msikiti siku 10 zote. Ama kwa wale ambao hawawezi kukaa itikaf, waiangalie Lailatul Qadri katika masiku haya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndipo pale siku moja alisikika alipokuwa yuwapanda katika membar, ndugu zangu wa Islam, akisema amin. Walamma suila an dhalika, alipoulizwa mbona ya Rasulallah leo umesema amin amin amin, akasema kwamba amenijia Jibril akaniambia ameangamia yule mtu ambaye Ramadhani imeingia mpaka ikamalizika, isiwe ni sababu ya yeye kupata msamaha wa Allah. Ndugu yangu Muislam, katika itikafi yako popote pale ambapo utakuwa unakaa, angalia lengo moja tu la kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo jingine kubwa ni kuipata Lailatul Qadri katika masiku haya. Na akasema Mtume alayhi salatu wassalam, man qama Ramadhana, yoyote atakayesimama Ramadhani usiku kwa ajili ya ibada, imanan, hali ya kuwa na imani, wahtisaban, na hali anataraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah jalla jalalu humsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Ndugu zangu wa Islam, tukiingia katika maudhui yetu, ni aya ambayo tumeisoma hivi punde katika mwanzo wa khutba hii. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilih, walladhina idha fa'alu fahishatan, Allah anasema na wale ambao watakaoteleza wakafanya mambo ambayo ni machafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kwa kutenda maasi mengineyo, dhakarullaha, wakawa wao wamefanya matatizo kama haya ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, wakawa hawana jingine isipokuwa ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wakamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fastaghfaru lidhunubihim, wakawa wao ni wenye kutaka msamaha kwa ajili ya madhambi ambayo wameyafanya, na katika hali ya kutaka msamaha wakaweka lengo na mwelekeo kwamba waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani huyo ambaye anasamehe madhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna mwingine ambaye anaweza kutufutia madhambi yetu. Walam yusirru ala ma faalu, kisha watu hawa baada ya kuomba msamaha wakawa hawakakamii, hawaendelei katika kufanya yale ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua. Hizi ni sifa za wale watu wema ambao wameingia katika mtelezo wa sheitani, wakafanya mambo machafu, wakadhulumu nafsi zao, wakakumbuka ya kwamba wamemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fastaghfaru lidhunubihim, wakawa wao sasa ni kunyenyekea kwa Mola wao hali ya kutaka msamaha. Kisha baada ya hivyo, walam yusirru ala ma faalu, na hili ndiyo jambo kubwa la msingi katika kuomba msamaha. Tunaomba msamaha kisha tunayawacha yote nyuma ya mgongo wetu na hatuendelei katika kufanya yale ambayo tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa tunajua. Ni nini maana ya istighfar? Wakasema wanachuoni, wal istighfaru maanahu, maana ya istighfari ndugu zangu wa Islam, maana yake tunaweza kusema kwa jumla ni kutaka msamaha au ni kuomba msamaha. Wanachuoni wakafafanua zaidi, wakasema wal istighfaru maanahu talabu almaghfiratu min Allah ta'ala, ni kuomba msamaha, ni kutaka msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msamaha wa nini? Bimahawi dhunubi, ili tufutiwe makosa yetu. Tatu, wa satru luyubi, na ili tupate kustiriwa aibu zetu. Kila mwanadamu ana aibu yake. Wewe ukimnyooshea mwenzako kidole kimoja, vitatu viko nyuma yako. Kila mmoja ana aibu yake. Sasa watu wanaomba msamaha kwa nini? Wanaomba msamaha wafutiwe makosa yao.
Wastiriwe, yazibwe yale mambo yao, kwani siku ya Kiyama ikiwa utaondoka kabla hujaomba msamaha, ndugu yangu Muislam, aibu yako itatoka. Ikiwa wewe wajifanya ni hodari, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Midomo itafungwa kwa sababu inajua kusema sana. Kisha Mwenyezi Mungu anasema itatuzungumza mikono yao na miguu yao itatoa ushahidi kutokamana na yale ambayo walioyachuma. Je, wangojea nini usotaka msamaha unakoja kwenda kuwazirishwa na viungo vyako? Na ikiwa huamini, msikilize Mwenyezi Mungu anasema nini: yauma idhin tuhaddithu akhbaraha. Siku hiyo ya Kiyama ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema ardhi itatoa habari yake. Mtume akawauliza masahaba, atadruna ma akhbaruha, je, unajua ni zipi habari za ardhi enyi masahaba? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibiwa, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye anayejua. Mtume akawaambia, basi habari ya ardhi, an tashhada ala kulli abdin au ummatin, ni kwamba ardhi siku hiyo italetwa itoe ushahidi juu ya kila mja au kila umma ambao waliopita katika ardhi hii. Iseme ardhi, amilta kadhaa wa kadhaa fi yaumi kadhaa wa kadhaa. Ardhi itazungumza kwamba wewe unasema nini? Mimi nilishuhudia ulifanya kadhaa tarehe fulani tarehe fulani. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, ni lazima tulie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba msamaha ili atufutie yale makosa tuliyomkosea. Tena si tu atusitiri kwa aibu zetu ambazo tunazifanya, aibu ambazo tunamfanyia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na labda ikiwa istighfari yetu iwe ni ya ukweli, ni lazima iwe itaambatana na watu kutomuasi Mwenyezi Mungu na kujiweka mbali na madhambi. Hii ndiyo tauba na istighfari ya kweli. Mmoja katika wanachuoni alisikika akisema maneno mashuhuri, istighfaruna, kwamba yale ambayo tunamuombea nayo Mwenyezi Mungu msamaha, yani msamaha wetu kwa Mwenyezi Mungu, yahtaju ila istighfar, unahitajia pia msamaha. Waliokuwa karibu wakamshangaa, itakuwaje mwenye kuomba msamaha, msamaha wake unahitaji kuombewa msamaha? Akatoa jawabu akasema, yani maana yake anna man istaghfara wa lam yatruk almaasi fastighfaruhu dhanbun yahtaju ila istighfar. Ndiyo maana yake. Asema maana yake ni kwamba anna man istaghfara, kwamba yule ambaye atakuwa ni mwenye kuomba msamaha, astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilayka ya Rabb, astaghfirullah, mdomo wake majimaji, anaomba msamaha, walam yatruk almaasi, lakini hapo hapo hataki kuachana na maasia, fastighfaruhu dhanbun, hiyo istighfari yako ni dhambi, inahitajia pia istighfar, kwa sababu unamsema urongo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua wewe unasema urongo. Kwa hivyo tujibidiisheni kuleta istighfari ya kweli na tushikamane na neno la Allah aliposema, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ayuha alikhwa, ndugu zangu wa Islam, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujue ya kwamba Allah jalla jalalu amarana bitaubati alayhi, ametuamrisha sisi kutaka toba kwake katika aya nyingi zilizokuja ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mtume alayhi salatu wassalam akatuhimiza kadhalika tutake toba kwa Allah, kwa maana ya kuregea kwa Allah hali ya kuwa tunajuta kwa yale tuliyoyafanya. Aya nyingi tu zikaja. Wasamma wa wasafa Allahu subhanahu wa ta'ala bilghaffari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiita na akajisifu kwa jina la Ghaffar, kwamba yeye ni mwingi wa kusamehe. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajisifu kwengine akasema yeye ni Ghafur, ni mwenye kusamehe. Kisha katika aya nyingine akasema yeye Mwenyezi Mungu ni Ghafiri dhambi au Ghafiri dhunub, yeye ni mwenye kusamehe madhambi mengi tu. Wa dhul maghfira, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwamba yeye ni sahibul maghfira, anamiliki msamaha.
Wataka msamaha, lia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakusamehe. Wa athna ala almustaghfirina, na akawasifu wale ambao ni wenye kutaka msamaha, walmuttaqina, na wale ambao ni wacha Mungu, wa wa'adahum bijazili thawab, wa wa'adahum bijazili thawab. Hawa wanaomba msamaha na hawa wanamcha Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi thawabu kubwa kabisa. Ikiwa tunazungumzia ucha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya maarufu sote tunaijua, tunaikariri mara kwa mara kutiana moyo ili turegee kwa Allah, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wale wacha Mungu wa kweli watakuwa katika mabustani, watakuwa katika janna iliyo na chemichemi. Tena katika aya nyingine inasema inapita mito chini yake. Akhidhina ma atahum rabbuhum, watakuwa hawa ambao wacha Mungu wa kweli wanapokea kutoka kwa Mola wao yale ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia kuwapa. Kwa nini wapate kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Allah anawasifu sifa za wale ambao wataipata janna, wacha Mungu wa kweli walikuwa kabla ya kukutana na Mola wao walikuwa wao wanafanya ihsani kuwafanyia watu wengine, wanafanya ihsan ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani wanashughulika kuwalisha watu, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, tena kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wanawasaidia watu kwa kuwapa zakat, wanatoa mali yao ambayo wanayapenda kuwasaidia ndugu zao Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri wote waliosimama na waja wa Mwenyezi Mungu katika kuwasaidia. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Zinaendelea sifa za wacha Mungu, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, wale watakaoipata pepo ni wale ambao walipokuwa duniani huko walikuwa wanalala kidogo, lakini usiku mrefu wanafanya ibada. Na hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewataja katika Suratul Isra aliposema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda Allahumma ij'alna minhum. Wanaondoa usiku sehemu ya usingizi walionayo kwa ajili ya kusimama kuswali usiku. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni nafila, ni ibada ziada kwako wewe, endelea, kwani itakuokoa siku ya Kiyama, itakuinua daraja ya juu. Salatul layl. Watu watashangaa, huyu ilikuwa tunaswali naye swala tano pamoja, mbona amenipita kwa daraja? Aambiwe huyu kana yaqumu min al-layl wan-nasu niyam, huyu alikuwa akiamka usiku na watu wamelala. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Mwenyezi Mungu akawasifu, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan, kwa ajili ya nini? Khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum, mbavu zao zinainuka kwenye vitanda vyao, wanawacha starehe zao za magodoro. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, kwa ajili ya nini mbavu zao wanaziondoa, wanainuka? Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, ili wapate kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, tena wakiwa na hofu kwamba labda tumepunguza katika maisha yetu, hatujatekeleza na adhabu inatungoja. Na hapo hapo watamaa, anataraji kuwa yale anayoyafanya Allah atawalipa kila la kheri. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wao wanakuwa katika vile walivyoruzukiwa na Allah wanatoa. Allah akawasifu walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, hao hao ndio wale ambao kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, kidogo usiku wanalala, wakati mwingi wanakesha kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa nini watu wasiipate pepo? Wa bil ashari, na inapofika karibu na pepo za kucha, hum yastaghfirun, wao wanaleta msamaha, wanaomba istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo sababu ndugu zangu wa Islam, Allah jalla jalalu akatupa visa chungu nzima ili tupate kubadilisha maisha yetu.
Qur'ani hii ina visa, si kujistarehesha ukasema Qur'ani hii yanifanya mimi yaniongoa katika saumu. La, inatakana tadabbur. Akatupa mifano ya mitume mbalimbali kwamba wao pia walikuwa yastaghfiruna rabbahum, walikuwa wakiomba msamaha. Nabii Adam alayhi salam akaambiwa na Allah, uskun fil janna, kaa katika janna wewe na mke wako, miti yote kuleni ila mti huu. Sheitani akawashawishi wakenda wakala mti ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza. Ghafla wakajikuta wamekosea, hawajui wafanye nini, hawajui waseme nini. Fatalaqa Adama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamfundisha Adama maneno mashuhuri kabisa, akamwambia ya Adam, umenikosea na kufundisha mimi mwenyewe maneno haya, sema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Adam akafundishwa na Allah maneno maarufu kama haya, rabbana, ewe Mola wetu, dhalamna anfusana, sisi tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, tusamehe ewe Mola wetu, na iwapo hutotusamehe ewe Mola wetu, basi watarhamna, na ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, sisi tutakuwa ni wenye kuwa katika khasara. Nabii Adam akamwambia Mwenyezi Mungu, nisamehe, wa illa taghfir li au taghfir lana, ikiwa hutotusamehe, watarhamna, basi lanakunanna minal khasirin. Hii ni ibra kwetu sisi. Unapomkosea Mwenyezi Mungu, ikiwa hujakosea jihisi kama umemkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu alkamalu lillah, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyekamilika. Wa kullu banu adama khata, na kila mwanadamu ni mwenye kukosea, lakini mbora wa wale ambao wanakosea ni yule anayeregea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu kadhalika Nuh alayhi salam, kadhalika alipomjadili Mwenyezi Mungu amwambie ya Rabbi inna ibni min ahli, ambaye innahu laysa min ahli innahu amalun ghairu salih, si katika watu wako, huyu matendo yake ni mabaya, wala usinijadili wewe kwa jambo usilokuwa na ujuzi nalo. Akagutuka Nuh akasema ya Rabb, nimekukosea, nisamehe kwa hilo. Wa illa taghfir li, basi usiponisamehe mimi, watarhamni, na kunirehemu, akun min alkhasirin, nitakuwa miongoni mwa wenye kukhasirika. Na dua nyingine akaomba akasema, rabbi ghfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Kaangalie tafsiri yake katika suratu Nuh. Allah, mtume mwingine akatupa kisa chake ni Musa alayhi salam, alipokuwa amekuwa barobaro anazunguka katika nchi ya Misri, akakuta watu wawili wanapigana, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi, huyu katika jamaa zake na mmoja ni katika maadui zake. Akampigia kelele yule jamaa yake ili amsaidie kutokamana na yule adui. Musa alipokuja alifanya nini? Alimpiga ngumi moja yule bwana, akamwangusha chini pale pale akafa. Allah anasema fawakazahu Musa faqadha alayhi, kampiga akamuua pale pale. Qala hadha min amali shaitan, hiki ni kitendo cha shaitan. Innahu aduwwun mudhillun mubin, hakika huyu ni adui aliye waziwazi tena anayepoteza kabisa. Vitendo vya sheitani hivi vya kupigana. Leo utamwona mtu pia ndani ya Ramadhani amwekea mwenzake wanted, yule kabla kufuturu nitamuonyesha. Nitamuonyesha nini? Allah aweza kukuonyesha wewe akakuzuia sauti yako hiyo. Allah aweza kukukata mshipa wako ukabakia unapiga kororo, hujulikani uko duniani au uko akhera. Musa alayhi salam akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, inni dhalamtu nafsi, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu, faghfir li, basi naomba msamaha kwako. Faghafara lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Innahu huwal ghafurur rahim, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na tena ni mwenye huruma. Yote haya ndugu zangu Islam yameletwa kwetu ili sisi ambao si mitume Tuwafuate mitume katika hali ambayo waliofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuomba msamaha. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wa Islam, kutokana na maneno ya Bibi Aisha radhiyallahu anha asema, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akisimama usiku kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, kwa ajili ya kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka miguu yake ikifura. Faqultu lahu, Aisha anasema nikamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, lima tasna'u hadha ya Rasulallah, mbona unafanya haya ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Yani mbona wajikalifisha? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kusamehe wewe madhambi yako yaliyopita na yatakayokuja. Sikiliza jawabu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Aisha, afala akunu abdan shakura, basi nisiwe mja mwenye kushukuru ikiwa Mungu ashanipa msamaha uliopita na utakaokuja, basi mimi kushukuru kwangu huku ni kutaka radhi za Allah, namshukuru Allah. Mtume alayhi salatu wasalam ameitumia fursa hii. Istighfar, ndugu zangu Islam, lahu itazidi, neema ya mvua itapatikana, mali yatazidi, tutakuwa na watoto tena tuongezea wa kheri. Istighfar inakuwa ni sababu ya kuzuia adhabu, mateso yasiwafikie waja wa Mwenyezi Mungu. Makuraish walijitoa thamani kwa Allah, waliona kuwa ndio wamepata kwa sababu wamejitolea kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad mrongo, Muhammad ni sahir, Muhammad ni shair, wakamuita majina yote kama tunavyopiga mfano. Hawamwamini kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mpaka mwisho wakaamua kunyanyua mikono yao, wanamwambia Mwenyezi Mungu, wa idh qalu Allahumma, kumbukeni Makuraish waliposema ewe Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa walikuwa na masanamu, lakini walikuwa wanajua kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kana hadha huwa alhaqqa min indika, ikiwa haya uliyoletwa kwa Muhammad ni haki inatoka kwako, faamtir alaina hijaratan min as-sama, basi tuletee mvua inayotoka mbinguni ya mawe. Subhanallah. Ati ikiwa Muhammad anasema kweli, basi tunyeshee mvua ya mawe. Faamtir alaina hijaratan min as-sama au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu nyingine yoyote ile ambayo ni kali. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwaletea adhabu hao wanaomba adhabu Makuraishi, mvua ya mawe ionyeshe, na hali ya kuwa wewe mtume uko pamoja na wao. Zamani walinusurika wenzetu na sisi. Mtume Muhammad amekuja ni rahmatan lil alamin, yale mambo ya kuangamizwa yamekwisha. Labda Mwenyezi Mungu mwenyewe apende atake kutuangamiza, lakini alimwambia hatuwezi kuwateremshia adhabu hawa na wewe uko pamoja nao. Wama kana Allahu muadhibahum wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu wao kadhalika, kwa sababu wapo watu ambao midomo yao majimaji wanalia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakileta istighfar. Ndugu zangu wa Islam, ndiyo sababu katika hadithi al-Qudsi asema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba qala Allahu ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari, hakika nyinyi munanikosea mimi usiku na mchana. Wanadamu wanamkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, bila shaka wanaofanya kwa siri wasionekane na watu usiku hawamwogopi Mwenyezi Mungu kama anaona, wanaomkosea Mwenyezi Mungu mchana wazi wazi kabisa, wote hawa Mwenyezi Mungu anasema kwamba wananikosea. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ninasamehe madhambi yote kwa jumla. Fastaghfiruni, Basi takeni msamaha kwangu mimi. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi hii, aghfir lakum, na mimi nitawasamehe. Twangoja nini wakati Mwenyezi Mungu ambaye ni ghaniyun hamid, ni mkwasi anayeshukuriwa, anatuambia sisi fastaghfiruni aghfir lakum, fastaghfiruni aghfir lakum, nitakeni msamaha na mimi niwasamehe. Kwa nini tusilie ndugu zangu wa Islam? Wafikiri utakuwa na Ijumaa nyingine ya Ramadhan, una uhakika? Malakum kaifa tahkumun, mbona munajiona kuwa munahukumu kwamba mtafikiwa na Ramadhani nyingine au mtafikiwa na kesho? Itumie siku yako ya leo kwa kuleta istighfar ili Mwenyezi Mungu akusamehe yale uliyomfanyia katika ulimwengu huu. Namalizia khutba hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutilia nguvu haya, waman ya'mal su'an, na yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kufanya mambo ambayo yasiyokuwa sio maovu, au yadhlim nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, baada ya kugundua kwamba yeye amejidhulumu na amefanya maasi, akataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema nini? Yajidillaha ghafuran rahima. Wewe umemkosea, hukufanya kibri ukasema kwani moto kifo cha wengi ni harusi. Yuko mmoja aliambiwa mbona mlevi wewe bana, mpaka Ramadhani utaingizwa motoni. Asema kifo cha wengi ni harusi, si watu wengi wataingia motoni, kwa nini mimi peke yangu? Ya subhanallah, watu wema ni wale ambao wanapofanya mambo ya makosa, wanapodhulumu nafsi zao, wanataka msamaha kwa Allah, hawafanyi kibri. Na wanapotaka msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yajidillaha ghafuran rahima, tampata Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena mwenye huruma kabisa. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Mengi katika watu wanakosea, lakini wale ambao watakaotubia wakaamini kikweli kweli na wakatenda matendo ambayo ni mazuri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hawa ambao wametubia wakafanya matendo ambayo ni mazuri, Allah atabadilisha matendo yao mabaya ayafanye kuwa ni mema. Mwaionaje hiyo ndugu zangu Islam? Wewe unataka msamaha huku Allah anawaambia malaika hizi zote zilikuwa ni right, badilisha thawabu zake hizi. Maovu uliyofanya yote kwa ajili gani? Ni katika faida ya kuleta istighfar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabadilishia waja wake. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, istighfaruna, msamaha wetu tunaoomba, yahtaju ila istighfar, unahitajia kuombewa msamaha. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wao wanafanya msamaha au wanaregea kwa Mwenyezi Mungu. Hivi Ramadhani ni watu wazuri sana, lakini itakapokwisha utasahau ukaambiwa huyu ndiye yule aliyekuwa anasimama qiyamu layl akitiririkwa na machozi. Kwa nini iwe hivi ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo turegeeni kwa Allah kikweli kweli, ili tuweze kupata radhi na tuweze kupata fadhila na faida ya Ramadhani hii. Kwa haya machache tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إن منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Qala abashartumuni ala an massani alkibaru fabima tubashirun qalu basharnaka bilhaqqi fala takun min alqanitin qala waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Wa qala ta'ala qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba. Ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a wallahu ghafurur rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.